Wakizungumza wakati wa kupokea vifaa tiba, baadhi ya wananchi hao pamoja na kuishukuru serikali kwa kutoa vifaa tiba kwenye kituo hicho cha afya, wameiomba pia kuongeza watumishi ili vifaa vilivyotolewa viweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Diwani viti maalum kata ya Usinge Pili Bartolomeo Gerard Saya na Rehema Hamisi wakazi wa kata ya Usinge wanaeleza.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ambariki. Tunamuomba pia endelee kutuongezea na vingine na vingine. Wamama wengi wamefariki hapa Usinge, wengi kwa kukosa huduma ya upasuaji, lakini kupitia hivi vifaa vifo vinapungua kwa mama na mtoto.
Lakini tunapopata taarifa kama hizi kwamba sasa vifaa hivyo vimefika Usinge, kwa kweli ni jambo jema sana, na tunaishukuru serikali yetu na mama yetu Samia kwa kutujali. Sasa utuongezee hao wataalamu.
Kituo cha afya kweli kipo, lakini dawa zinakuja ni chache. Pia tunashukuru vifaa vimekuja, hivyo tunaomba vifaa hivi vimefika, basi na wahudumu wanaoweza kuvitumia vifaa hivi tuletewe kwa wakati, ili vifaa visifikie hatua vikawa vimekaa tu bila kufanyiwa kazi.
Mimi naitwa Dr. Edwin Nzera, ndo mganga mfawidhi kituo cha afya Usinge. Tunayo furaha kubwa sana kupokea vifaa hivi kwa ajili ya upasuaji wa CMOC. Eneo letu hili lina watu wengi sana, akina mama wanaojifungua ni wengi, na ilikuwa wanahangaika sana namna ambavyo wanapata uzazi pingamizi.
Akizungumzia suala la kuongeza watumishi, mganga mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Amini Vasomana amesema wanatarajia kupeleka watumishi wawili kwenye kituo hicho cha afya.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo anatutendea sisi wana Kaliua, hususani kata ya Usinge, kwa kutuletea vifaa tiba ambavyo leo hii tumevipokea. Watumishi, tutaleta watumishi wawili. Mtumishi mmoja ni daktari ambaye atakuwa daktari kiongozi wa hapa, lakini na mtumishi mwingine atakuwa clinical officer. Hata hivi hivi punde tumepeleka wafanyakazi kwenda kusomea dawa za usingizi, ambayo katika wale akirudi mmoja atakuja Usinge, na hata hivi punde tutakwenda kuanza huduma ya upasuaji.
Awali akizungumza afisa mauzo msaidizi bohari ya dawa kanda ya Tabora Dorotea Mkama amesema vifaa tiba hivyo vilivyotolewa ni kwa ajili ya huduma za upasuaji na maabara. Vifaa vilivyotolewa kupitia mradi wa SEMOC unaolenga kuboresha huduma za mama na mtoto.
Tumekuja kuleta vifaa tiba ambavyo viko chini ya mradi wa SEMOC vyenye thamani ya shilingi milioni 214. Vifaa hivi vitaboresha huduma katika kitengo cha upasuaji katika kituo hiki.
Majina naitwa Hassan Sau, ni kaimu mtendaji wa kata ya Usinge. Nimepata vifaa vingi, nimeona vya kutosha. Sisi tuahidi kwa niaba ya mtendaji wa kata ya Usinge, vifaa hivi tutavilinda tukishirikiana na uongozi wa kituo cha afya, tutavilinda na kuhakikisha kwamba vinafanya kazi iliyokusudiwa.
Oh yes, John Baba Shop ni saluni ya kisasa mjini Kaliua. John Baba Shop tuna vyumba vitatu vilivyosheheni vifaa vya kisasa. Hapa utanyoa nywele na ndevu, scrub, facial, waves, manicure, pedicure, bila kusahau black and dye. John Baba Shop tunapatikana wilayani Kaliua, jirani na duka la Mama Nsea, barabara ya kwenda stendi mpya Kaliua. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0693153406.